Hamas yasitisha mchakato kuwaachia mateka kutokana na Israeli kukiuka makubaliano ya kusitisha vita. Brigedi za Izzuddin Al-Qassam, tawi la kijeshi la harakati ya mukawama wa Kiislamu ya Palestina Hamas, zimetangaza kuwa zinasitisha mchakato wa kuwaachia huru mateka wa Israeli uliopangwa kutekelezwa Jumamosi hadi litakapotolewa tangazo jingine, kutokana na utawala wa Israeli kukiuka makubaliano ya kusitisha mapigano katika ukanda wa Gaza. Taarifa iliyotolewa na msemaji wa Al-Qassam Abu Obeida kupitia mtandao wa kijamii wa Telegram imesema katika kipindi cha wiki tatu zilizopita, uongozi wa mukawama umefuatilia ukiukaji wa makubaliano unaofanywa na Israeli na kushindwa kwake kuzingatia masharti ya makubaliano, ikiwa ni pamoja na kuchelewesha kurejea kwa watu waliolazimika kuhama makazi yao kaskazini mwa Gaza, kuwalenga kwa makombora na risasi katika maeneo mbalimbali ya ukanda huo, na kuzuia kuingia misaada ya kibinadamu ya aina zote kama ilivyo katika makubaliano. Abu Obeida ameongeza katika taarifa yake hiyo kwamba kwa sababu hiyo kuachiliwa wafungwa wa Kizayuni ambako kulipangwa kufanyike Jumamosi ijayo kunaahirishwa hadi itakapotolewa tangazo jingine, ili kusubiri utawala wa Israeli utekeleze kikamilifu makubaliano na kufidia yale yaliyokwamisha katika wiki zilizopita. Msemaji huyo Al-Qassam amesisitiza kuwa tawi hilo la kijeshi la Hamas litafungamana na utekelezaji wa makubaliano ya kusitisha vita ikiwa tu Israeli nayo itatekeleza ahadi zake. Kufuatia tangazo hilo, waziri wa vita wa utawala wa Israeli Katz ameamuru jeshi la Israeli lijiweke tayari kwa kiwango cha juu kabisa cha tahadhari kwa ajili ya hali yoyote inayoweza kujitokeza huko Gaza. Katz amedai kuwa tangazo la Hamas ni ukiukwaji wa moja kwa moja wa makubaliano ya kusitisha mapigano. Makubaliano ya awamu tatu ya kusitisha mapigano kwenye ukanda wa Gaza yalianza kutekelezwa Januari 19 na kusitisha vita vya mauaji ya kimbari yaliyokuwa yakiendelea kufanywa na utawala wa Israeli tangu Oktoba 7, 2023, ambayo yameua zaidi ya watu 48,000 na kuligeuza eneo hilo kuwa magofu. Katika awamu ya kwanza ya usitishaji vita ambayo inaendelea hadi mapema Machi, mateka 33 wa Israeli wataachiliwa kwa kubadilishana na wafungwa kadhaa wa Kipalestina. Hatua ya sita ya mabadilishano hayo kati ya utawala wa Israeli na Hamas yalipangwa kufanyika Jumamosi ijayo. Vile vile, Rais wa Marekani Donald Trump amesema anaweza akafikiria kusitisha msaada kwa Jordan na Misri ikiwa zitakataa kuwapokea Wapalestina baada ya kutekeleza mpango wake wa kuwahamisha kwa nguvu wananchi hao katika ardhi yao ya ukanda wa Gaza ili kuihodhi na kulimiliki eneo hilo lililowekewa mzingiro. Anasema ndiyo, inawezekana, ni hakika. Kwa nini isiwe hivyo? Amejibu Trump alipoulizwa na waandishi wa habari katika ikulu ya White House Jumatatu, na akaongezea kwa kusema, ikiwa hawafanyi hivyo bila shaka nitazuia misaada. Ndiyo. Mfalme Abdullah wa pili wa Jordan, ambaye nchi yake hadi mwaka 2023 ilikuwa ya nne duniani inayopokea msaada mkubwa kutoka Marekani wa dola bilioni 1.72, anawasili huko Washington ili kukutana na kuzungumza na Trump. Mapema Jumatatu, waziri wa mambo ya nje wa Misri Badr Abdelatty alimweleza mwenzake wa Marekani Marco Rubio kwamba mataifa ya Kiarabu yanaunga mkono msimamo wa Palestina wa kukataa mpango wa Trump wa kuwahamisha Wapalestina katika ukanda wa Gaza na kuelekea kwa mabavu eneo hilo. Abdelatty alisisitiza umuhimu wa kuijenga upya Gaza huku Wapalestina wenyewe wakiendelea kusalia huko huko. Kitisho cha Trump cha kusitisha misaada kwa Misri na Jordan kimetolewa sambamba na kutishia pia kuwa atayafuta makubaliano ya kusitisha vita dhidi ya ukanda wa Gaza ikiwa mateka wote wa Kizayuni hawataachiliwa ifikapo Jumamosi, baada ya harakati ya Hamas kutangaza kuwa inasimamisha mchakato huo kutokana na Israeli kukiuka makubaliano ya kusitisha vita. Rais wa Marekani ametoa vitisho vikali dhidi ya Hamas akisema kuwa milango ya moto itafunguliwa endapo hadi ifikapo saa 6 mchana wa siku hiyo ya Jumamosi mateka wote wa Kizayuni wanaoshikiliwa na harakati hiyo ya mukawama ya Palestina watakuwa bado hawajaachiwa huru. Wachambuzi wa siasa wanaamini kuwa kauli ya Trump kwamba Marekani haitatuma wanajeshi wake kwenda kulitwaa kwa nguvu eneo la Gaza kwa ajili ya kuwahamisha Wapalestina, bali itakabidhiwa eneo hilo na Israeli baada ya kumalizika vita, inaashiria kuwa rais huyo wa Marekani atauandalia mazingira na kuusaidia kijeshi utawala wa Israeli uanzishe vita upya na vikali zaidi dhidi ya Wapalestina wa Gaza ili wananchi hao wasibakiwe na chaguo jingine isipokuwa la kuhama ardhi yao. Vile vile, Tutazame juhudi za Trump za kufutilia mbali mpango wa kuundwa nchi huru ya Palestina. Kuongezeka misaada ya silaha ya Rais Trump wa Marekani kwa Israeli pamoja na mpango wake wa kuwahamisha kwa nguvu wakazi wa ukanda wa Gaza na kuwapeleka Misri na Jordan kunaonyesha kuwa moja vipaumbele vyake ni kubadili ramani ya eneo hilo na kuharibu kabisa mpango wa kuanzisha nchi huru ya Palestina. Rais Donald Trump wa Marekani Jumamosi iliyopita aliiarifu rasmi Congress ya nchi hiyo kuhusu makubaliano ya silaha yenye thamani ya dola bilioni 8 iliyokuwa huko nyuma kati ya Marekani na utawala wa Israeli. Makubaliano hayo ya silaha yalisainiwa wakati wa utawala uliopita wa Joe Biden na sasa yametekelezwa na serikali ya Trump. Makubaliano hayo ya silaha yanajumuisha mabomu 18,000 ya ndege za kivita ambayo yataanza kukabidhiwa kuanzia mwaka huu 2025. Makubaliano hayo ya silaha pia yanajumuisha makombora 3,000 ya Hellfire ambayo yamepangwa kukabidhiwa kwa Israeli kuanzia mwaka 2028. Gazeti la Ujerumani la Bild limebainisha kuwa Steven Witkoff, mjumbe wa rais wa Marekani katika eneo la Mashariki ya Kati, amesema kuwa Washington imeamua kutoa mabomu ya GBU 43-B Moabi ambayo kila moja lina uzito wa tani 11 kwa Israeli, na kuongeza kuwa marais wa zamani wa Marekani kuanzia George W. Bush hadi Joe Biden na vile vile Donald Trump katika miula yao ya kwanza ya uongozi walijizuia kuipatia Israeli silaha hizo, na kwamba upinzani wao huo zaidi ulisababishwa na kuhofia kushtadi hali ya mivutano katika Mashariki ya Kati. Trump tarehe 25 mwezi Januari mwaka huu alitangaza kuwa ameliagiza jeshi la Marekani kuondoa marufuku iliyokuwa imewekwa na serikali Joe Biden iliyozuia kuipatia Israeli mabomu ambayo kila moja lina uzito wa pound 2000. Oktoba 7 mwaka 2023, serikali ya Biden ilituma kwa utawala wa Israeli maelfu ya mabomu yenye uzito wa paundi 2000. Hata hivyo, baadaye ilidai kuwa imesitisha kutuma shehena ya silaha kwa utawala wa Israeli baada ya utawala huo kushambulia eneo la Rafah. Washington imeuhami na kuusaidia kwa pande zote utawala wa Israeli katika vita dhidi ya watu wa Gaza kwa kuupatia zana za aina mbalimbali za kijeshi, licha ya kukosolewa pakubwa na taasisi za kimataifa za kutetea haki za binadamu. Utafiti uliofanywa na chuo kikuu cha Brown nchini Marekani unaonyesha kuwa thamani ya misaada ya Marekani kwa utawala wa Kizayuni ndani ya mwaka mmoja baada ya Oktoba 7, 2023 iliongezeka na kufikia dola bilioni 17.9. Kadiri vita vya Gaza vilivyokuwa vikiendelea, Marekani ilihalalisha kuongeza kusiko na kifani misaada yake ya silaha na himaya yake kwa utawala wa Kizayuni. Hata hivyo, baada ya kutiwa saini makubaliano ya kusimamisha mapigano huko Gaza na kuanza kutekelezwa vipengele vya makubaliano hayo, kulijitokeza swali kwamba ni nini sababu kuu ya kuendelea na kuzidishwa misaada ya silaha ya Marekani baada ya kusimamishwa vita huko Gaza na kusini mwa Lebanon? Ingawa baadhi ya vyombo vya habari vinajaribu kulihusisha swala hili na uwezekano wa utawala huo kuanzisha vita dhidi ya Iran, hasa baada ya safari ya hivi karibuni ya Netanyahu nchini Marekani, lakini ukweli ni kwamba Marekani na pia Israeli zimepima na kutambua vyema nguvu na uwezo wa kiulinzi wa Iran na bado zimekwama katika kinamasi cha kutaka kutimiza mipango yao ya kujitanua kwa Palestina na Syria, na zinafanya kila linalowezekana kufanikisha baadhi ya malengo yao yaliyofeli katika vita vya Gaza, kama vile kuwahamishia kwa mabavu wakazi wa eneo hilo katika nchi nyingine. Marekani na Waisraeli pia wanajaribu kutekeleza mpango sawa na huo katika eneo la ukingo wa magharibi wa mto Jordan, na hivyo kimsingi kuzuia kuundwa taifa huru la Palestina. Ni wazi kuwa baraza la mawaziri la Netanyahu linalosaidiwa kisiasa na kijeshi na serikali ya Trump linataka kupeleka mbele mpango wake wa kuwahamisha kwa mabavu wakazi wa Gaza na kuzuia kuundwa nchi huru ya Palestina. Na msaada mpya wa kijeshi wa Marekani pia una nafasi maalum katika jitihada za kutimiza njama hizi za Wazayuni. Shukrani kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.